Back in the days, let's say when I was in class 5 in primary school, science, we were studying about flowers. I used to draw those things really good. So I discovered my talent when I was really young. Yeah.
Yeah, there's this thing you have on your website. Nilisoma ati watu wengi huzaliwa na kujua kuchora. But then along the way, wanaacha kuchora, then they lose the art. Is it true?
Very true, ni ukweli sana. Kwa sababu nikiwa primary, tulikuwa na maboys wengi tunachora. So hata sijui penye waliendanga. Hata kulikuwa na wengine better than me, but saa mimi niliendelea tu kuchora, but hao waliacha. As for now, so nachiki drawing pia imenifikisha, as in like imenipeleka mbele kiasi.
So this is you.
Yeah, that's me.
Who's this in the picture?
A client. Yeah.
What are the qualities for you to discover that you can draw?
When I met somebody called Nelly, Nelly Mchoraji, this guy mentored me. I used to draw cartoons, a lot of cartoons, but when I met him, he taught me a bit of 3D artwork, which you see, these are 3D artworks. So alinifunza hiyo kiasi, nika train, alafu nika perfect. Then akanifunza marketing on social media. So hapo nikaendelea tu day by day na practice, nachora, na post, najiadvertise, then nikakuwa noticed.
I believe ndo uweze kuchora mtu, it really requires observation.
Yeah.
How observant are you?
You have to be really keen. Kwanza ukideal na biro, unajua ukimess ni hivyo. So you have to be very keen, take your time, stroke at a time. So unafanya vitu very keenly, slowly, to perfect, yani ndio artwork itoke venye iko yani. Yeah.
So you need pencil.
Yeah, hiyo ni pencil.
How can you draw with a biro? I don't get it.
Biro, pole pole tu. So the difference pencil na biro, pencil unaweza fanya tu shading juu juu, then you take a tissue and smudge. But sa pen, you have to put one stroke at a time. Pole pole moja moja hivo. Then you have to be careful isimwage ink kama usichore kombo. So pen is really tricky, but una dealing nayo pole pole, then inatokea unaweza ona hapa.
That's a pen over there.
Eh, hiyo ni pen.
Very nice. So you've been doing this since you were a kid?
Yeah, since I was a kid, but nimeanza kuifanya 2 years ago professionally.
Professionally?
Yeah.
So you're pursuing it as a profession?
Yeah, this is now my career job. Yeah.
Does it pay well?
Yeah, it does pay. As in like per week naweza pata 2 clients. And a portrait goes for 3,000. So ukishapata 2 clients per week, that's 6K per month. Unaweza pay rent, unaweza pay other bills, unadunga poa, uko tu sawa.
Umenikumbusha ukisema na kulipa bills. We had this discussion in the morning about, can you date a woman who earns more than you?
Na date tu.
What do you mean to date to?
I can date. Si ni kusapotiana. She supports me, I support her. Obviously, akian more than me, hawezi support kila kitu. Lazima pia mi kuna penye nitajazilia.
Unajazilia mpatane at the end?
Yeah. Tunaweza gawana majukumu. Sasa mimi nalipa rent, wewe lipa stima.
Basi udhani mtu kulipa, mwanaume ni kulipa bills?
Kulipa mwanaume?
Mwanaume anafaa kulipa bills.
Yeah, sasa si naweza stand on my bills nilipe, alafu ya support asikae tu hapo ati saa mimi ndio nifanye kila kitu.
Yeah. Which is okay. Let's go back to the pieces. How long does it take you to do a piece?
It depends on the picture. Like I can do one day a picture if it's simple, can be complicated 2 to 3 days. But for biro pen a week. Because you have to be very careful. You have to put those strokes really in place. Zisiende kombo. So biro ndio inaweza take time kushinda pencil. But mostly 2 days. Biro 4 days, 5 days hapo.
So for you to do a piece, unaangaliaga mtu ama you do the photos? Like you ask for a photo then you draw it?
For now nachora photos. Kuchora live not unless that person can stay like that for 2 days as he move. Aketu, yani ukae tu position yako nichora hadi nimalize. So and that's very difficult. So that's why mi huitisha picture. Najua picha hizi change position, venye iko ndi venye iko. So mostly natumianga picha WhatsApp then nachora.
About the painting, do you do paints?
No, I only do pencil and pen and colored pencil. Yeah.
Nimeona your work umechora had the band which paid double the price.
Yeah.
Someone like Nyashinski and Khaligraph Jones.
Yeah.
How do you feel when you're handing out these pieces of yours to Big people like this?
Khaligraph nilimchora back when I was in high school. So it was a really big surprise when alinivutia waya akanishow, "Oya, uko wapi? Tupatane Kayole place fulani." So tukapatana, the guy paid well. So ikanimotivate. From there nikaendelea kuchora watu, at least alinimarket poa venye alinipost kwa social media pages zake. Then hiyo tu harakati at the band pia nikakutana nao, wakanipatia order, wakasema chora kila mtu peke yake then tuchore wote pamoja. So I did, alafu wakachukua the artworks unframed and they paid 12K. Na zikuwa framed, zilikuwa tu papers niliwapelekea. Yeah, so that was really motivating.
What drives you to do this?
The people who support me. Najua kuna watu wengi wananisupport, yani it's like they believe in me, I can make it. So sitaki kuwa let down. Like my dad, my mom, everybody believes in me that I can make it through art. So I have to prove them right that I can make it through art. So that's what keeps me going day in, day out.
Have you gone to school to do such a thing?
No.
It's inborn.
It's inborn. I've never studied anywhere. Sijaienda institution yote nikafunzwa. Nilianza kuchora kitambo tu. So daily practice nimenifikisha hapa.
How often do you practice, if you do?
Siku hizi isha kazi ya chora. Daily. Hata kaa ni 1 hour at least nimeshika pencil nimefanya quick sketch, but siku ishangi kazi ya chora.
You're doing nice work over here.
Thank you.
Khaligraph alikuambia nini? Unajua kuna hii story ati alitoa tint. So after ametoa utarudi kusketch tena vizuri ama kutena?
Okay, the thing is, mi nikishachora mtu once, siwezi rudia not unless anipatie order. As in like, nikikuchora once, itakuwa big surprise to you, utabambika. But sasa nikiifanya tena, repeat, unajua ukirepeat kitu itakuwa as unique as the first thing. So maybe achorwe na artist mwingine saizi, ama nipatie order.
Naambiwa na maproducer wangu hapa ati akitoa tint hatafanana na hiyo picha.
Tunaweza toa tint hata kwa picha, tunachora anything.
Utatoaje tint kwa picha?
Na copy paste, unajua mi kenye naona ndiyo nachora. Nikiona umetoa tint, natoa tint pia kwa picha.
I say, I have to understand, what pencils do you use? Like, what are your tools for job?
Hapa niko na inaitwa Lumograph 5B. This is a bit light. So inakuanga first layer. Tuseme kama nachora mtu light, as in like you, nitatumia hii pekee. But if I'm doing somebody dark, nitachukua hii 7B, inaitwa 7B. It's darker than 5B. So hii ni kuchora watu weusi ka Jones before atoe tint. Then hii hapa inaitwa Staedtler 6B. Hii ni ya kuweka tu details. So tuseme nishachora na hizi, let's say unajua unaweza pata msee side moja ni dark, side moja ni bright, maybe the lights.
The lighting.
So utapata nitatumia 7B side dark, 5B kiasi, then nitumie detailing.
Now for the biro, what biros do you use?
Biro big, big throughout. Hiyo moja pekee.
Umemention kitu na about your parents, eh? You said they support you in what you're doing, while they recognize what you're doing.
Yeah.
How did you manage to convince them to help? Like, unajua, back in the days, mapero wanasemaga soma, pata kazi kuwa mwalimu ama daktari. How did you manage to convince them to support you in this?
Kabisa. So actually sikuwa convince. My dad kwanza, yeye alikuwa anapenda kuni encourage daily. Sema we choranga tu lakini pia ujue masomo iko. So nilikuwa nachoranga weekends, si Monday to Friday niko chuo. Hapo ni kusoma throughout, siguzi kitu. But weekends naweza fanya artwork moja mbili hivi. Then mama akakuja kunisupport after amecheki yenyewe kijana kuna penye anaenda na hii artwork. So saizi wote wako na wamenipatia full support, mom na dad wote. Wameaccept ka career yangu saizi, so I'm really thankful to them. Wananisupport everywhere, hata saizi niko sure na watch.
Do you have a favorite portrait? A portrait piece you've done?
Aya, niko na favorite one hii hapa. This is my favorite piece. Nilifanya I think 2 months ago.
What is this that I'm seeing?
This is a kid boy, ukicheki face yake anakaa msee amepotea potea hivi, anakaa ni kama ako na huzuni fulani. As in like the kid is not sure about what's going on around his environment. So kenye ilinibamba ni hiyo caption tu pekee, yani venye alia nini, yani hizo shadings tu venye ziko. So alafu pia pencils zenye nilitumia, they really brought out the picture. So that's why it's my favorite piece.
How long did it take you to make such a piece?
Ili ilichukua 2 days.
2 days.
Yeah.
Ilitoka tu kwa akili ama you saw someone out there?
I saw somewhere but niliongezea vitu zangu. Like the hair nilimodify kiasi, the eyes pia, alafu background.
Unamuita nani mtoi?
Mtu inamuita tu peace.
It's a month of election, eh? What would you do? Like, do you believe this sketch and drawing art in general, do you believe it can help solve crime?
Inaweza. Like ka saizi na plan kufanya a very big piece about the elections, about Kenyans. So nikifanyia hiyo piece, nitaitafutia tu jina poa, alafu nitaipost on social media for the Kenyans to come together. Then people will share obviously. Hiyo picha itakuwa na message in it about love, we are one family. Najua Kenya si tuko under one country yani. So hiyo inaweza bring peace, inaweza bring watu together. It's something encouraging. Very soon utaiona.
Yeah. Umesema our local market, eh? Do you feel like we embrace this kind of art locally?
Locally si sana. Most people don't know art. Watu wenye najua art ni most of them ni watu wa majuu hushinda wamenipigia, but saa kuchora ende hadi majuu inakuanga bit tricky. But at least from the time I started hadi saizi, kuna wasee wenye saizi wameweza kuappreciate art. Wameona at least ni something unique. Hata venye nilianza kulikuwa na vitu zingine hazipatikani Kenya. Saizi at least naweza enda TBC nipate zishakuwa imported. So wameanza kuembrace tu pole pole hivyo ikikam.
So you're saying then we're not like locally we don't support our own.
You didn't, but now you're starting to support, which is good.
What would you say like they need to do?
First of all, ukiona artist amechora kitu, usianze kumrukia umwambie Photoshop. At least share it, uonyeshe pia watu wengine. Kuna mtu anaweza chora something very realistic. So like back in our hood at least kuna watu wananisupport support, wanaweza enda kuambia mabeshte zao, kuna boy fulani anachora hivi hivi na hivi, then wanani market. So at least sasa wameanza kusupport. Ka saizi area yangu kila mtu ananijua. Anajua mimi ni msanii. So which is very good, is very encouraging. So watu kama hao pia ndio wanipatie motisha ya kuendelea kuchora.
Real quick, what are the achievements that you've made so far?
Achievement, nishai use a piece at 17K, which was really good.
Hey, congrats.
Okay, nimekuwa pia social media pia imeniexpose vizuri. Nimekuwa at least 4 TV stations. Nimekuwa kwa papers, The Standard twice. Nimemeet big people wenye sikujua nitai meet. Like last month nilikuwa na Honorable Kidero somewhere, though ilikuwa quick sketch tukampatia ka appreciate. Though we did it two of us, me and my colleague anaitwa Fab. So tulifanyia hiyo piece tukampelekea. The guy was really astonished. Aliangalia kabaki, wa, mnadai mangapi hapa? So tukamchapia bei akatujenga. Then ilikuwa tu poa. So hizo ni some of my achievements. Yeah.
What are the challenges that you faced?
Challenges, unaweza pata msee amekutumia picha saizi, anataka in the next 2 hours. Na ako serious, hadi amekutumia deposit. So unaona hiyo kitu ngumu, huwezi chora piece within 2 hours. Kumconvince pia ina take time, ni ngumu. Then kuna wasee fulani unaweza pata ni artist kama mimi, but hajaiva kama mimi. So anachukua artwork zangu anapost kwa social media yake, anadai ni amechora, unaona? So you end up losing clients. He'll get your clients instead of you getting those clients. So that's another challenge. Then Photoshop. You can post an artwork on Facebook, everybody anawika, hey, ni Photoshop msee, umetumia editor gani unitumie pia mimi nijaribu kuedit picha zangu zikuwe hivi. So hizo ndio the challenges I currently face right now.
So unasema hujaitumia Photoshop or any app to edit your photos?
I don't use Photoshop. Hata si unaweza ona hizi vitu ni real.
What are your future plans now?
I plan to open an art gallery where I can showcase my artworks. Then I'll import some stuffs which are not available in Kenya, then I'll sell to other artists. Those are kind of my plans right now.
Okay. So now, umesema uko on social media.
Yeah.
Real quick, mention to your fans at home where to find you on social media handles.
At Facebook ni Carolly Arts, Twitter Carolly underscore arts, then Instagram Carolly underscore arts. Ni Carolly Arts everywhere. Yeah, then tukishikana na my colleague tukifanya an artwork tunajiita Art Customs. So you can like the page at Facebook at Customs, Twitter pia iko the same at Customs, even Instagram. Yeah.
Okay. That was our own. Hey, he's inspired. Na umeniambia utanichora by the way.
Nitakuchora, nitakuchangamkia mbio mbio.
How long will it take?
Tuko Sato? Let's say Wednesday nitakuwa hapa na artwork yako.
But ni picha nitatuma. Huwezi nichora.
We
Niambia 2 days, mwanze ngumu.
tuma tu picha.
That was Joshua Calorie. Have you seen? There is true what he said that a photo can really help shaping opinions. A piece I have, umeona the piece is there. He said where you can find him. And I'm astonished. I never thought someone could draw this. I don't know if in Photoshop, but he's convinced me he's done it with his tools. So for you out there who want to be a portrait artist, I hope you've learned one or two things. And we'll leave you with this. Do you have a quote you can leave with people with?
A quote. Maybe ni encourage tu wase.
Encourage.
So tuseme ka uko na talent, isikuwe necessarily kuchora, maybe football, singing, rapping. Mse usiache hiyo talent, fuatana nayo mbio mbio. You might never know, kila mtu unajua hujui penye utaenda. Like kama ningeacha kuchora sijui saizi penye ningekuwa. So don't depend too much on books. Books ni poa, yes, zinafunza vitu more, but talent pia is important. So just pursue anything, follow your heart.
Your passion.
Yeah, your passion. Yeah.
Okay. Up next is Amix. Hope you've learned one or two things. Stay tuned.
Famous. Ama jua lisikia marapo upendwa na madame bas wanajiita lyricist. Hizi interviews na mimi tu ndo nimetoa lyric video kaita million views out. Yeah. Shinski.
This is Nelly chilling out with DJ Talk from Nick the Entertainment.
Tinyashi area sulikam na ubaya, ikuwa tusema area tungekwamia Ulaya. Merudi wasanii wakaanza kuambiwa retire, secular lakini unaandika gospel fire. Siliva lie, najua nitasound nikan kwa madreba juzi walai. Nilipanda matatu na train na siuzi mayai. Nimetoka mbali aisee na si Shirongai. True story. Loto si mtarudiana lakini hatujaiachana, tunarudiana kwa nini? Na majaliwa inshallah, mimi na vijana wawili tutazidi sana kando na kukosana, niamini tusipimane akili, mimi na kichaa, waambie wache kujichokesha ulimi, mimi ndo ticha yenyewe mazee watata lini kujichocha juu ni clear, tukisimama ona mimi una prefer, yeah, aminia. Oh, na, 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 na. Aminia. Oh, na, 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 na. Aminia. Oh, na, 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 na. Aminia. Oh, na, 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 na. Aminia. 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 Kuna tenje yangu fulani heri baki mteja tu, au kitoka ni achange kwa keja tu. Najua ikilia ni mtu anataka favor tu, kila conversation ni ka deja vu. Maisha imejaa na watu fake, si uongo, na visu za kunidunga nikiwageuzia mgongo. Washa sense ndakafunga sawa na nyemelea, siwezi afford kumwaga unga, najitegemea. Si imani kwa binadamu mimi, naeka imani kwa God, si kwa sanamu mimi. Ka sikupendi sikufichi, no pretending, hata simu zenu mi sishiki. Nkwe pissed kwa nini? Siko pissed, niamini mi niko bie na go through vitu real ka nyinyi, mimi pia. Maybe tuargue beats au gear, tuwezi argue ati rapa na toa hits ka mimi, aminia.
DJ Talk.
Banange Moses Amaradis, party like this, dance to my press this. Banange Moses Amaradis, Sauti Sol, baby, good combination this. Uzanya n'amalwanga gakukute, ogazanyisa ogazanyisa nga gakukute. Osanga n'ekimame kyakukudde, okisanga n'okiwa akasimbi ekyakukudde. And everybody like this, we party till morning come. And everybody like this, we party till morning come.
DJ Talk.
Batutuukayo mu byenda, weyita bwaleeta ebyokunywa abasajja benda.